Moja tunaanza kulitazamia leo Nipashe Mwanga wa Jamii.
Naam, naam, naam.
Yes. Hili Nipashe Mwanga wa Jamii limechapisha ukurasa wake wa mbele habari inayosomeka LHRC yaibua hoja 11 sheria uchaguzi.
Yes.
Mhm.
Habari ipo ukurasa wake wa pili. Hizo hoja 11 hizi ni baadhi yake. Moja kati ya hoja iliyoibuliwa ni midaharo wagombea urais, wafungwa na diasporas kupiga kura,
Ndio. Mm.
Mm.
mwenyekiti na makamu mwenyekiti kufanyiwa usaili, adhabu wasimamizi kuvuruga uchaguzi na usuluhishi migogoro ya vyama vya siasa. Sasa kwa mfano, moja kati ya hoja ambayo unaweza ukaitazamia kwa jicho la tofauti kidogo ni hii hoja ya midaharo ya wagombea urais.
Mm. Mm. Ndio.
Katika mataifa ya wenzetu bwana, kabla ya kuelekea uchaguzi, wale
Ndio. Mm.
Yes.
wagombea urais wanaitwa mahara fulani, ukumbi fulani mkubwa kama Jordan yule, wanaitwa, wanawekwa pale, wananchi mnaalikwa kwenda kuwaona wanavyomwaga madini.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Anaanza mgombea mmoja, haya wewe njoo hapa, wewe unasemaje kuhusu tatizo la ajira, wewe utalichanganua vipi, utalitatua vipi hili, tupe mchanganuo wako. Unaanza kushusha pale, mimi kilikwenda kikarudi, anakuja mwingine, anakuja mwingine, anakuja mwingine.
Mm.
Hiyo ni kabla kabisa ya kuelekea kwenye boksi la kupiga kura. Ndicho ambacho LHRC wanataka pia na chenyewe kiwepo, lakini wanataka hali kadhalika diasporas, yani wale wa Tanzania ambao wanaishi nje ya
Mm.
Ya Tanzania, yes.
nchi,
Mm.
huko huko waliko tuweze kufanya michakato waweze kupiga kura na kura zao ziweze kuhesabiwa kabisa,
Ndio. Kura. Mm. Hesabiwa.
Okay.
zijumuishe katika kuwapata viongozi, lakini pamoja na wafungwa waliopo magerezani huko, na wao pia waweze kupata fursa ya kuweza kupiga kura.
Mm. Ndio.
Umewahi kwenda gerezani?
Ah, hapana. Naam,
Hujawahi. Jongo, uliwahi kwenda gerezani?
Kumsalimia mtu nimeenda, lakini sio kwa maana ya kwa hapa.
Aha, yani hujawahi kuswekwa. Maana tutumie neno kuswekwa. Ulikuwa unasemaje binafsi?
kwenye eneo hili la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini kwa maana ya LHRC
Ndio.
Yes.
kufanya uchambuzi na kutoa mapendekezo ya kuboresha miswada ya sheria zilizowasilishwa bungeni siku chache zilizopita, kwenye eneo ambalo mimi kusema ukweli nimependa ni maeneo mawili.
Mm. Ndio.
Eneo la kwanza ni uwepo wa mdahalo.
Ndio.
Mdahalo.
Uwepo wa mdahalo kwa wale wagombea.
Wagombea.
Ndio.
Yes, ndugu zetu Marekani
Ndio.
Ndio.
wana huo utaratibu.
Marekani.
Mm.
Yes. Na hii itasaidia pia kusikia
Hoja mtambuka.
hoja mtambuka kutoka kwa mtu ambaye anagombea.
Mm. Mbuka. Mm. Ndio.
Ndio, nzuri sana hii. Na mengine mengi mengi kabisa ya.
Na mengine, yes, na mengine mengi sana. Na ile pia kama mwananchi wa kawaida itakupa nafasi ya kufahamu vizuri kwamba huyu nikimpa kura yangu kweli ataweza
Mm.
kutekeleza majukumu yake vizuri.
Mm.
Kabisa, yani
Huyu nikimpa kura yangu kweli ataweza kuboresha labda miundombinu ya barabara au changamoto ambazo zinatukabili wananchi.
Mm.
Kwa pale pia utapata wasaa mzuri sana.
Ndio. Mm. Ndio.
Wasaa mzuri, mzuri sana.
kabisa ya.
Sasa
Kabisa. Naam.
Mm.
hivi kwa mfano,
Kwa mfano.
Mm.
sasa huu ni mfano wa kwangu.
Ndio,
Mm.
Mfano wa kwangu.
Umegombea. Aha, okay.
Nisikilize kaka. Huu ni mfano ndugu yangu Lissu.
Ndio.
Mm.
Tundu Antipas Lissu.
Eh.
Uko naye kwenye mdahalo.
Eh, komezani.
Hali inakuwaje?
Wewe mchokozi wewe. Wewe mchokozi sana binafsi bana.
Binafsi.
Wewe acha mambo yako bana.
Mimi kusema kweli najaribu kupata picha
Ndio.
Unafikiria kwa kina.
kwenye hili la LHRC.
Ndio.
Mm.
Kwenye mdahalo pale huko na Tundu Antipas Lissu, hali itakuwa namna gani?
Antipas Lissu.
Ndio.
Au upo na ndugu yangu John H, upo naye kwenye mdahalo pale mnajenga hoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo orodha ya watu wawili uliowataja, my friend, niruhusu tu niendelee.
Eh. Eh. Eh.
Mimi naamini kuna watu watakimbia mdahalo.